Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good. Yes, huu ndo mwonekano kabisa wa uwanja ambao mwanamuziki Diamond Platnumz ambapo anatarajia kuja kutumbuiza katika siku hii ya leo. Yeye ndo kama mgeni rasmi ambaye amealikwa katika siku hii ya leo kwenye uzinduzi wa uwanja huu wa Amaan Stadium. Yeye ndo atakuwa mgeni rasmi kabisa kwa ajili ya kutoa show kabambe kabisa katika siku hii ya leo hapa Zanzibar. Na huu ndo mwonekano wa uwanja kabisa. Tunaona kwamba Zanzibar amekuja na kitu cha kipekee kabisa, ubunifu wa hali ya juu. Na hii ni muonekano wa uwanja wao jinsi ulivyo mzuri. Uwanja kiukweli unavutia, show kali kabisa hapa itatoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Hapa ndipo atawasha moto, na ndio maana watu kibao wamesafiri kutoka mikoani mbalimbali huko wamefika hapa kuja kushuhudia show kali kabisa ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz anatarajia kuitoa hapa katika uwanja huu wa stadium, uwanja huu mpya kabisa stadium, uwanja kabisa ambao anaenda kuzindua katika siku hii ya leo. Ukimzungumzia Diamond ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, na ndio maana mpaka wameamua kumuita yeye katika uzinduzi huu awepo yeye ili atoe show kali kabisa kabambe, na pia wanaamini kuwa Diamond Platnumz akiwepo hapa basi watu wengi watajaa sana kuja kushuhudia ni kipi ambacho Zanzibar anaenda kukifanya katika siku hii ya leo. Na ndio maana tunaona watu wengi wamesafiri sana kutoka mkoani huko, wametoka sehemu mbalimbali, wamefika hapa kuja kushuhudia kabumbu kali kabisa ya show kali kutoka kwa mwanamuziki kabisa Diamond Platnumz ambaye ataitoa katika siku hii ya leo kwenye uwanja huu. Diamond Platnumz bwana ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, na ndio maana kila show zake ambazo huwa anazifanya na yani yeye kwake ni kawaida sana kujaza watu, watu wengi hujaa sana, mashabiki hujaa kuja kushuhudia burudani kali kabisa kutoka kwake, kwa sababu ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, anajua kuimba, anajua kuandika mashairi, ni msanii ambaye ana vitu vingi sana, na ndio maana watu wamejaa sana katika siku hii ya leo kuja kushuhudia ni kipi Diamond ambacho ataenda kukifanya cha ziada. Lakini huu ndio muonekano kabisa live ambao wa uwanja ambao utaenda kuzinduliwa katika siku hii ya leo, lakini bila kusahau mgeni rasmi ambaye anaenda kutoa show kali kabisa ni Diamond Platnumz. Lakini Diamond hajaja peke yake katika uwanja huu kuja kutoa show, amekuja na timu nzima ya WCB, wamemsindikiza kabisa, hawezi kuja peke yake, amekuja na timu yake nzima kabisa hapa kuja kutoa show kali kabisa katika siku hii ya leo. Yupo na timu nzima kabisa kutoka hapo WCB ambapo wataenda kudondosha bonge la burudani, bonge la show kali kabisa katika uwanja huu wa stadium ambao unaenda kuzinduliwa katika siku hii ya leo. Ni siku ambayo Diamond tena anahitaji kwenda kuweka historia nyingine kibabe kabisa katika siku hii ya leo. Anaenda kuweka historia kubwa kabisa kama ambavyo amekuwa akiweka historia hata sehemu zingine, anapoenda mikoani, anapokuwa Dar es Salaam, anapokuwa sehemu zingine zozote zile, anapokuwa kwenye mataifa mengine pia amekuwa akitoa show kali, lakini pia amekuwa akijaza watu kibao, mamia ya mamia amekuwa akifurika sana kuja kushuhudia show zake kali ambazo amekuwa akizitoa Diamond Platnumz, na ndio maana hata katika siku hii ya leo watu wengi wamefurika sana hapa kuja kushuhudia ni kipi ambacho Diamond ataenda kukifanya katika siku hii ya leo. Muonekano kiukweli wa uwanja huu ni muonekano mzuri sana amazing, ambao tunaona Zanzibar wamekuja na ubunifu wa hali ya juu wa kipekee kabisa kwenye uwanja. Uwanja wao unavutia, unapendeza kweli kweli, unavutia sana, unatamani yani at least yani michezo yote ingekuwa inachezekea hapa kutokana na muonekano wake jinsi ulivyo wa kipekee amazing, muonekano wake unavutia kweli kweli. Yani ukitazama muonekano wake wa uwanja huu wa stadium ni muonekano wa uwanja ambao ni mzuri kweli kweli, unavutia kweli kweli. Kiukweli Zanzibar wamekuja na ubunifu mpya na wanafaa kweli kuigwa kabisa kwa hiki ambacho wamekuja nacho kwa sasa hivi kwenye uzinduzi huu wao wa uwanja. Uwanja wao ni uwanja ambao unavutia kiukweli, wanafaa kuigwa katika ubunifu wao mkubwa sana ambao wamekuja nao katika msimu huu. So uwanja huu ni uwanja mzuri sana ambao Diamond Platnumz anatarajia kupanda hapo na kutoa show yake kali kabisa kabambe, ambayo ni show ambayo anaenda kuweka historia nyingine tena ambayo kama ambavyo amekuwa akitoa historia zake kali akiwa jukwani tu akiperform, amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akiandika historia kubwa ambayo huwa haifutiki, na ndio maana katika siku hii ya leo pia ameitwa yeye kama yeye awe msanii maarufu ambaye pekee kabisa, msanii pekee ambaye ataenda kutoa show kali kabisa katika siku hii ya leo hapa Zanzibar kwenye uwanja huu wa stadium. Ni uwanja mzuri, ni uwanja unavutia kiukweli. Zanzibar anafaa kuigwa kwelikweli kwa hiki ambacho wamekuja nacho, ubunifu mkubwa ambao wamekuja nao kwa uwanja wao mzuri, jinsi unavyopendeza, unavyovutia. Pia hata Mapinduzi Cup yanatarajia kuchezeka hapa kwenye uwanja huu. Uwanja huu ni mzuri kweli kweli, uwanja mzuri unavutia, unavutia kweli kweli, yani ni uwanja mzuri kweli kweli. Zanzibar wanafaa kuigwa kwa hiki kitu ambacho wamekuja nacho cha uwanja ambao uwanja wao jinsi unavyovutia, unavyopendeza kiukweli, wanafaa kuigwa. So Zanzibar leo ndo show muda sio mrefu inaanza hapo. Diamond Platnumz atatoa show kali kabisa kwenye uwanja huo. Yes, Kumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe ni kusihi tu uweze kusubscribe hapo ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na utakuwa bonge la mwamba. Yes, na hii ni Sam Media Online TV.